Hapo ni ukweli, manake wajua watu wengi ama hospitali nyingi haziangalii watu sana sana. Sasa hiyo umeumeza na yule mtu.
Kwa majina naitwa Peter Muthukumi Muthaisi kutoka Masiungwa. Tumekuwa na shida ya Wasomali kwa siku mingi. Hapa tuko sahii ni Mwingi. Tuko hospitali ya Mwingi na tuko na brother wangu hapa Musini ambaye ndiye alikatakatwa na Wasomali. Ako na hiyo amekatakatwa na Wasomali na sahii ako hapa Mwingi Ward, na ile shida tuko nayo ni hawa Wasomali wametusumbua kwa miaka mingi, wakitaka kulisha kwa mashamba yetu wanaleta mifugo yao kwa mashamba. So hiyo ndio ile shida tumekuwa nayo kwa muda. Tunaomba serikali wakuje watusaidie, watoa hawa Wasomali warudishwe kwao, kaunti yao, na sisi Wakamba tukae kaunti yetu. Ringi hiyo tutakuwa na amani. Hawa Wasomali wametusumbua kwa muda sasa hii hata hatuwezi hesabu, sababu kutoka 1993 Wasomali wamekuwa wakisumbua Wakamba zaidi ya Tseikuru, kulisha mashamba yetu, kusumbua watu huko, kulisha mashamba. Hiyo ndio ile shida tumekuwa nayo kwa muda. Tukienda polisi like Tseikuru, tukienda Tseikuru, tukienda polisi kama Masiungwa, tunapeleka ripoti, lakini hakuna hatua yoyote tunaona wanachukua. Hakuna hatua yoyote. Yeah.
Nasiengo. Mimi nimezaliwa Masiungwa na huyu amekatakatwa na Wasomali ni bwanangu, na mimi nimeteseka sana. Mimi nimehama huko kwa ajili ya hiyo mashifta, wamekula shamba langu yote, kichaka, sina mahali pa kukaa kwa sababu ya hiyo Wasomali. Hii shida imekuwa ya zamani, sio ya muda mrefu, ya juzi, ilianza kitambo. Sisi tunataka serikali tusaidie, waondoe hawa Wasomali huko, warudi kwao na sisi tukae na amani. Na ngamia, wako na ng'ombe na wako na mbuzi. Kwako wakiwa hawana mahali pa kulisha, hata wakikuta chakula kwa shamba wanaweka hizo ng'ombe kwa hiyo shamba lako na huwezi ukawatoa hapo. Jaribu kuwatoa, wanakukatakata na wanakufukuza. Kwanza unakimbia na waachie hiyo shamba walishe. Mimi sijawahi ona bunduki, lakini kile ninaonanga ni ile nini, inaitwa aje? Rungu, visu na Panga.
Panga.
Sasa hakuna mtu anajua ni ngapi, lakini wameiba mbuzi, wakaenda na mbuzi za boma mbili.
Naitwa Stanley Musili, mimi ni mzaliwa wa Tseikuru. Baba yangu ndio huyo amekatakatwa, ako hapa Mwingi Level 4 Hospital. Alikatakatwa na mashifta alipopatwa kwa shamba, akiendelea kupalilia ndo apande. Bado sisi tulikuwa kwa nyumbani, tukapata ripoti amekatakatwa, kuenda huko tukapata mawaria wamekuja hapo, waria vijana watatu na mzee mmoja, wakamkatakata, na hii shida imekuwa huko kwa muda mrefu juu miaka ya hapo nyuma walichukua ng'ombe zetu karibu ng'ombe 200, karibu ng'ombe 20 na mbuzi, na wakaenda nazo na wakachukua kwa boma ingine hapo. Tumejaribu kufuatilia huku kwa serikali, lakini hakuna usaidizi tunapatanga. Sasa sisi tunalilia serikali kama inaweza tusaidie, tusaidie tu. Huku tuko na shida mingi sana. Si haki mtu kutoka kwao juu hadi kuna mpaka. Wao wanaruka mpaka wanaingia pande yetu, na wao wenyewe wanajua mpaka mahali iko. Hata maji ya kunyunyizia hizo mifugo zao wanatoa pande yetu. Huko kwao hakuna maji. Sasa wakikuja kuleta ng'ombe na ngamia zikunywe maji, wanarudi tena wanaziingiza kwa mashamba za watu. Huko sasa hata unapata hata ukipanda hakuna kitu unaweza vuna, vitu zote zinakuliwa na hizo manini zao, hizo mifugo zao.